Oh yeah. Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen ni siku ya jana. Nadhani unakumbuka bwana, siku ya jana kuna issue ambayo ili happen maeneo ya Ramada Hotel jijini Dar es Salaam, ambapo ni show ya mtu mzima Diamond Platnumz ambayo alikuwepo pale na bibie ZUCHU ama Zuhura Ali Kopa. Ni kwamba ilikuwa ni moja kati ya show ambayo zilikuwa ni very iconic, na kitu moja kati ya vitu ambavyo tumevinotice ni kuhusiana na swala zima la jukwaa. Ile stage bwana ilikuwa ina uwezo, walikuwa wanaibadilisha badilisha mazingira, kitu ambacho kimekuwa ni kivutio kwa watu wengi sana, hususan ni moja kati ya vitu ambavyo havijazoeleka kuonekana hapa Bongo, lakini ni issue ambayo waliimplement siku ya jana. Sasa kufuatia show hiyo bwana, kumekuwepo na maneno mengi sana, na moja kati ya vitu ambavyo vimetrend kuhusiana na hiyo show ni swala zima la bibie ZUCHU. Bwana ZUCHU ameibua gumzo kutokea katika show hiyo ni kwamba ZUCHU bwana ameibua gumzo kutokana na kwanza kabisa mavazi ambayo alikuwa ameyavaa, lakini ZUCHU bwana amejitamba. Tunaweza kusema hivyo kwamba amejitamba kwa namna moja au nyingine, kwa sababu kuna watu wengi sana walikuwa wana mark au wanamsema ZUCHU kuhusiana na issue ya maumbile yake, yani issue ya mwili na vitu vingine kama hivyo, kwamba ZUCHU hana shape na vitu vingine kama hivyo, kwamba sasa hivi ana date na DIAMOND Platnumz, ataachwa hivi karibuni tu kutokana na kwamba DIAMOND ameshawaacha wasichana wengi wazuri tu wenye shepu zao. Sasa issue ya ZUCHU kuwa na DIAMOND na shepu hana, kwa hiyo ni kwamba mahusiano yao hayana guarantee, yani anytime anaweza ZUCHU akaachwa na itamuaffect sana sana. Pia kwa upande ukiachana tu na issue ya feelings, lakini pia itamuaffect hata katika upande wa career yake ya mziki, kwa sababu DIAMOND ni bosi wake pale WCB. Sasa kwa mujibu wa ZUCHU bwana, jana ametoa dongo, amedai kwamba DIAMOND kwake yeye hajafuata makalio, bali amevutiwa au amependa kifua. So hicho ndo kitu ambacho kimetrend kweli kweli huko mitandaoni kuhusiana na hayo maneno ambayo ameyasema ZUCHU siku ya jana kwamba DIAMOND bwana amependa kifua na wala hana mpango wa makalio, kwamba DIAMOND kumbe sio mtu wa makalio kihivyo, yeye ni mtu ambaye anapenda kifua. So hiyo ni kwa mujibu wa ZUCHU na imekuwa ni moja kati ya story ambazo zimetrend kweli kweli huko mitandaoni siku ya jana.
Haya dodoa, haya dodoa, haya dodoa.
Yeah, so hiyo ilikuwa ni sehemu ya show ya bibie ZUCHU.
Ndio, kila ninalomwambia Bwana anasema ndio, kila ninalomwambia moyo umuenda mbio.
Mambo hayo ni maneno ya bibie ZUCHU.
Ndio, amekipenda kifua, nataka dondo.
So hicho ndo kitu ambacho amekizungumza ZUCHU, kama hujasikia.
Sikia, hajafuata makalio, amekipenda kifua.
So hayo ni maneno ambayo ZUCHU ameyasema jana wakati anaperform katika show ya Cheers 2023 pale Ramada Hotel jijini Dar es Salaam kwamba DIAMOND bwana hajafuata makalio, amependa kifua. Lakini pia vile vile kitu kingine ambacho ZUCHU amezungumza ni kuhusiana na issue hiyo hiyo, ni kwamba amezungumza mambo mengi sana. Amesema kwamba kila anachokisema Simba anasikiliza na anafuata. So ni moja kati ya vitu ambavyo amevizungumza ZUCHU akiwa on stage, ikiwa ni hii show ni kwamba imefuatia ile interview ambayo aliifanya ZUCHU pale Wasafi, akawa ameshaweka bayana kwamba yeye na DIAMOND ni wapenzi na wapo katika mahusiano. So hiyo ni story ambayo kiukweli imetrend sana siku hii ya leo, ikiwa ni siku ya mwaka mpya, mwaka 2023, ikiwa ni tarehe 1 Januari.
Sikia, hajafuata makalio, amekipenda kifua. Sikia, hajafuata makalio, amekipenda kifua. Nataka dondo, haya dondo, nataka dondo, haya dondo, nataka dondo, haya.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimehappen, na kama nilivyokuambia hapo awali ni kwamba hiyo ni moja kati ya story ambazo zimetrend sana siku hii ya leo, na nataka hapa nikusomee baadhi ya maoni au comment ambazo wadau wameziweka kuhusiana na hiyo mada ambayo ZUCHU ameibainisha hapo, ambapo watu wanasema kwamba
Tuachane.
kazi ipo kweli kweli mwaka huu.
Tutangoja.
Na pia vile vile ni kwamba imedhihirishwa pia kwamba DIAMOND na ZUCHU bwana wakati wana perform pamoja, ni kwamba wakawa wanasema kabisa kwamba Watu ambao wanataka waachane au watu ambao wanasubiria Diamond na Zuchu waachane basi watangoja sana.
Ni kweli ila wanasema wewe ni kicheche, we nichezee mimi wako wote,
Mambo yalikuwa moto kweli kweli, na watu wanasema kwamba mwaka huu mbona kazi ipo.
tuachane, utangoja.
Yeah, so comment zimekuwa ni nyingi, na wakati mambo hayo yote yanatokea bwana, ni kwamba mama mzazi wa bibie Zuchu alikuwepo pale pale na yeye pia aliperform, lakini wakati haya mahaba maneno ya kujitamba kati ya Zuchu kwa watu na pia vile vile wakati Diamond na Zuchu wakati wana perform, ni kwamba bibie mama Hadija Omari Kopa alikuwepo pale pale akiwa anashuhudia na alionekana akiwa na furaha kiukweli. Nadhani ana uhakika wa kila kitu ambacho kinaendelea. Nadhani Diamond atakuwa amemhakikishia mambo mengi sana mazuri kuhusiana na binti yake. So maoni yamekuwa ni mengi. Kwa mfano kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana Zuchu anarukaruka, kumbe kweli kupendwa ni raha hivi. Mwaka 2023 tutayaona mengi. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana Simba hajafuata makalio, amependa kifua cha Zuchu. Zuchu amefunguka hayo akiwa stejini ana perform. Lakini kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana hii ni moja kati ya vitu ambavyo vimetrend kuhusiana na hiyo issue ya kupenda kifua na sio makalio. So machache ya Zuchu kutoka Ramada ni kwamba amesema kwamba Simba bwana hajapenda makalio bali amefuata kifua. Sasa watu wamekuja kuweka hapa maoni yao. Kwa mfano kuna jamaa hapa anaitwa Rebecca Rere 72 amesema, huyu binti huyu amesema kwamba bwana kwa nyimbo hizi kimataifa bado sana. Ameandika hivyo kwamba kwa hizi nyimbo za nataka donoa haya donoa kimataifa bado sana. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana hicho kifua gani anachokizungumzia Zuchu? Uko na kifua gani wewe? Labda kifua kikuu. Huyo ni Diana 378 ameandika hivyo. Kuna jamaa hapa anaitwa Chata Junior. Chata Junior Taranta Boy amesema kwamba bwana msanii mkubwa sauti inapotea kabisa. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Henry 4811 amesema kwamba bwana wasanii wa Bongo wapo wengi, wapo waimbaji na wapo wapiga kelele. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Azemwa Sharif anasema kwamba kiukweli unawakera sana watu Zuchu. Kuna bibi hapa anaitwa Munira Yasini anasema kwamba bwana kifua kakipenda hata chuchu huna, ameuliza hivyo. Okay, kuna mtu mwingine amesema kifua kipi jamani? Mbona mnatushangaza? Kuna mtu mwingine anasema dai bwana hii show ilikuwa mbovu. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana ila mbona binti amekuwa na kiuno kigumu ghafla. Kuna mtu anasema kwamba mbona mashabiki wamepoa kama wako msibani. Yeah, of course hii show watu wanasema kwamba ilikuwa ni classic, kwa hiyo hakukuwa na zile habari za mikono juu, ruka ruka sijui nini, hivyo vitu havikuwepo, watu walikuwa wanataka tu wasikilize muziki mzuri. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba binti ana nyota. Kwa jamaa anasema kwamba bwana ila hapa tumepigwa, anachokisema hatukioni. Kuna mtu mwingine anasema hapo kiukweli huyu ni Raimu Mzega anasema kwamba hata kama asemaje lakini cha muhimu ni tako. Kuna mtu mwingine anasema bwana nadhani tumekusikia lakini ongeza sauti. So hayo ni maoni ya wadau kuhusiana na vitu ambavyo Zuchu amezungumza kuhusiana na sababu ya Diamond kumpenda yeye sio makalio ni kifua. Ukiwa kama mdau na wewe tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.